Najua ni wewe, si kwamba nimetenda mema ama nimefanya mazuri, ila kwa neema yako ninajua ni wewe.
Kurabashaka rababo shekete ribo sakatarababa. Wewe unayetuwezesha ni wewe, ni wewe, ni wewe unayetuwezesha. Kurabasakatarabosaya. Ni wewe, ni wewe unayetuwezesha. Kurabashakatarabosakatarabosaya. Rakataraboseketerebosaya. Rindererebosketereboshata. Roboshandererebositarababosata. Ni wewe, ni wewe unayetuwezesha. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba unayetuwezesha. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Salem mahali popote ulipo. Salem, salem, salem. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuamka hata siku ya leo. Mahali popote ulipo, Mungu wangu na akubariki. Mungu wangu na aendelee kukugusa mahali popote ulipo. Huruma zake ziendelee kuongea juu ya maisha yako na familia yako. Nakaribisha sana asubuhi ya leo tukamwambie Mungu atuonyeshe rehema zake na wokovu wake pia katika maisha yetu, kwa sababu tunamhitaji sana Mungu kwenye maisha yetu. Tunamhitaji sana Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nakukaribisha, ungana nami tukamwambie Mungu na kumlilia Mungu atuonyeshe rehema zake kwenye maisha yetu, atuonyeshe rehema zake kwenye maisha yetu, aonyeshe rehema zake kwenye maisha yako, aonyeshe rehema zake kwenye familia yako, aonyeshe rehema zake kwenye kazi ya mikono yako. Maana tunatambua pasipo yeye sisi hatuwezi, pasipo Mungu sisi hatuwezi, pasipo msaada wake hatuna namna ya kufanikiwa, hatuna namna ya kufika kule tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunahitaji kumwambia Bwana atuonyeshe rehema zake na tupatie wokovu wake. Sasa na maandiko yanavyosema katika ile Zaburi ya 85 mstari wa 7. Bwana atuonyeshe rehema zake, Bwana atuonyeshe rehema zake na kutupatia wokovu wake, na atupe wokovu wake, tuone wokovu wake kwenye familia, kwenye maisha, kwenye kazi, kwa watoto, kwenye kila eneo la maisha yetu. Haleluya. Mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, Mungu wangu akubariki. Ikiwa ni mara ya kwanza unanitazama, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Karibu sana asubuhi ya leo. Mahali popote ulipo, kwa imani ambayo upo nayo, Mungu anaweza kufika mahali popote ulipo, hazuiliwi na umbali wala mazingira, hazuiliwi na chochote, na mkono wake wenye nguvu utakugusa asubuhi ya leo. Haleluya. Asubuhi ya leo, ikiwa bado tupo mwezi wa 4 ambao tumeuanza, na Mungu amekusudia mambo mema, amekusudia mambo mazuri katika maisha yako.
Kwa hivi, kwa imani, mahali popote ulipo, nakukaribisha sana, na unaweza ukashare live hii kwa kadiri unaweza, ukamshirikisha na mwingine yule unayempenda, ukafanyika baraka na daraja kwenye maisha ya mtu mwingine. Haleluya. Mungu wangu akubariki mahali popote ulipo. Siku ya leo tunajua ndio Bwana ameifanya. Siku ya leo Bwana ameifanya, nasi tunafurahia kwa sababu tunaamini makusudi yake, mapenzi yake yanaenda kutimia kwenye maisha yetu. Yanaenda kutimia kwenye maisha yako, yanaenda kutimia kwenye maisha yangu. Sema hii ni siku ambayo yeye Bwana ameifanya, na ikiwa Bwana ameifanya, maana yake tunaenda kuona mapenzi yake yakitimia kwenye maisha yetu. Haleluya. Sasa ni siku ndio aloifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Hii ni siku ambayo ameifanya Bwana. Jumatano ya leo ni siku ambayo Bwana ameifanya, ambayo tutafurahi na kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye maisha yetu. Mungu aweze akaifanya siku njema ambayo tutafurahi na kushangilia kama mapenzi yake yatatimia. Maana yake mapenzi yake yatatimia kwenye maisha yetu, yatatimia kwenye uchumi wako, yatatimia kwenye kazi ya mikono yako, yatatimia kwenye ndoa yako. Mapenzi yake yatatimia kwenye mipango yako, mapenzi yake yatatimia kwenye uchumi na kila eneo la maisha yako. Tunasema hii ni siku ambayo ameifanya Bwana, nasi tutafurahi, tutashangilia. Nami naamini kabisa mahali popote ulipo, siku hii ambayo Bwana ameifanya, tutaungana pamoja kufurahi na kushangilia kwa sababu ya yale mapenzi ambayo ya Mungu yanaenda kutimia kwenye maisha yetu. Na siku zote tunatambua kwamba mapenzi ya Mungu yana nguvu, mapenzi ya Mungu yana ushuhuda, mapenzi ya Mungu yamebeba uponyaji, yamebeba mpenyo, yamebeba mabadiliko, yamebeba kuinuka, yamebeba kibali, yamebeba sifa zote za kimbingu. Kwa hiyo tutafurahi na kushangilia kwa sababu mapenzi ya Mungu yatatimia kwenye maisha yetu, na yale tumekuwa tukiyahitaji na kuyatafuta, Mungu wetu atatujazia. Haleluya, atatujaza, atatupatia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Taka asubuhi ya leo tuende tukamshukuru Mungu kabla tujaendelea kutafakari. Kurabashanda rabasaya. Ni wewe Bwana unayetuwezesha. Kurabashanda. Baba, asante. Asante kwa huruma zako Bwana. Tunanyenyekea kwako Mungu, utuonyeshe rehema zako. Tunanyenyekea kwako Baba, utuonyeshe rehema zako asubuhi ya leo. Hii ni siku ambayo wewe Bwana umeifanya. Umesema nasi tutafurahi na kushangilia Bwana. Siku ya leo tumeandaa mioyo yetu, tumeandaa miili yetu, tumeandaa akili zetu kufurahia mapenzi yako ambayo yatatimizwa kwenye maisha yetu siku ya leo. Maana umesema hii ndio siku ambayo Bwana umeifanya, nasi tutafurahi na kushangilia. Tutafurahi na kushangilia kwa sababu mapenzi yako yatatimia, makusudi yako yatatimia kwenye maisha yetu, kwenye kazi za mikono yetu na kwenye kila eneo la maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaweza, hujawahi kushindwa. Tunashuka kwako tukiomba huruma zako, rehema zako e Bwana. Rehema zako ziwe juu yetu na wokovu wako uwe katika maisha yetu e Bwana. Tuonyeshe rehema zako kwenye kazi, tuonyeshe rehema zako kwenye biashara, kwenye uchumi na kila eneo la maisha yetu. Baba, kila mmoja ambaye anaungana nami kwa imani moja, Mungu na si huruma zako ziwe juu yake, neema yako ikaonekane kwake, kibali chako e Bwana, mtembeo mpya e Bwana, kuinuka Bwana kukaonekane kwenye maisha yake. Kama ambavyo Bwana umesema siku ndio tutakaofurahi na kushangilia kwa sababu ndio ulioifanya. Basi kila mmoja ambaye ananifuatilia, e Mungu, akawe na ushuhuda, akawe na ushuhuda kwa ajili ya mapenzi yako ambayo yanaenda kutimizwa siku ya leo kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Gusa kila mmoja, sema na kila mmoja, inua e Bwana, huisha kila mmoja e Mungu, ukatusaidie e Bwana, tukafurahi, tukashangilie, tukatembee katika kibali na ushuhuda wako ambao umetuandalia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya makusudi yako ambayo yanaenda kutimia siku ya leo katika maisha yetu. Asante kwa sababu ni siku njema ya kuona matendo yako, siku njema ya kuona kibali chako, siku njema ya kuona vile ukituinua, siku njema ambayo tutaona mambo makubwa yakidhihirika kwenye maisha yetu. Ninakubariki Mungu na kukutukuza kwa sababu hii siku ambayo umeifanya, tutafurahi na kushangilia kwa sababu mapenzi yako yatatimizwa katika maisha yetu, yatatimizwa kwenye kazi, yatatimizwa kwenye biashara, yatatimizwa kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu hii siku ambayo umeifanya, e Bwana, tutaona neema yako ikidhihirika, tutaona utukufu wako ukifunuliwa, tutaona kibali, e Bwana, tutaona huruma zako na mpenyo kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili. Tutaona mpenyo, tutaona kibali, tutaona kuinuka, e Bwana, kwa sababu ni siku ambayo umeifanya, nasi tutafurahi na kushangilia kwa sababu ya mapenzi yako yatatimizwa kwenye maisha yetu. Haijalishi adui amejipangaje, lakini kwa mapenzi yako Bwana hakuna anayeweza kushindana nayo, hakuna anayeweza kuyazuia mapenzi yako kwenye maisha yetu, kwenye karama zetu, kwenye vipawa vyetu, kwa watoto wetu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru e Bwana asubuhi ya leo, kwa sababu tuna uhakika utukufu wako utafunuliwa, kibali kitafunuliwa, mpenyo na huruma zako zitaonekana, kwa sababu ni siku njema ulioifanya, nasi tutafurahi na kushangilia. Tupo tayari kufurahi na kushangilia kwenye kazi, tupo tayari kufurahi na kushangilia tukiinuliwa, tupo tayari kufurahi na kushangilia pale mkono wako ambapo unaenda kutuonyesha mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote uliposema amen, haleluya. Mahali popote uliposema amen, haleluya. Korabasaya. Bado tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tunajifunza, ikiwa leo ni siku ya tatu, ikiwa ni siku ya tatu toka wiki hii tunaanza kichwa cha somo kinachosema Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Haleluya. Unahitaji Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye kazi yako. Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye biashara yako, kwenye huduma yako na kila eneo la maisha yako. Haleluya. Bwana ajionyeshe mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na andiko letu la msingi limekuwa likitoka katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ile sura ya 16 na mstari ule wa 9, ndipo andiko letu la msingi limetoka hapo. Anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, ajionyeshe mwenye nguvu. Mahali uliposema Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwangu, Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye biashara, Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye kazi, Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye hii changamoto nilionayo, Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye hili pito nilionalo, Bwana ajionyeshe mwenye nguvu, unisaidie na unitetee. Haleluya, unisaidie na unitetee, niweze kuona ushindi kwa nguvu zako, niweze kuona mpenyo kwa nguvu zako, niweze kuona kushinda. Haleluya. Lakini tukaona ya kwamba katika kile kitabu cha Isaya 66, Isaya 66 ule mstari wa pili anasema ni mtu gani ambaye anamtazama sasa Maanake macho yake yanazunguka huku na huko kuangalia mtu ambaye moyo wake umemwelekea Mungu. Haleluya. Lakini kwenye Isaya 66 mstari wa pili anasema lakini mtu huyu, mstari wa pili b anasema lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu mnyonge, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, mwenye roho iliyopondeka, roho ya unyenyekevu, anayetetemeka anapolisikia neno langu. Anasema mtu huyu ndiye nitakaye mtazama, mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. Na anamwangalia, ndio maana anasema anatafuta tafuta aone mtu ambaye amemuelekea moyo ili aweze kujionyesha mwenye nguvu. Haleluya. Unahitaji Mungu afunue nguvu zake kwenye maisha yako. Unahitaji Mungu afunue nguvu zake kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye biashara na kila eneo la maisha yako. Haleluya. Haleluya.
Nguvu za Mungu hazikai mahali ambapo hapana unyenyekevu, hazitendi mahali ambapo hapana utulivu wa kiroho, hazitendi mahali ambapo hakuna mtu anayemtafuta Bwana. Ndio maana Mungu anasema anaangalia watu waliomwelekea moyo, kwa sababu nguvu zake zinatenda kazi mahali ambapo kuna mtu anayemtafuta Mungu, mahali ambapo kuna unyenyekevu, mahali ambapo kuna mtu anasema mimi nimesarenda Bwana kwako na ninanyenyekea kwako, uniongoze, ninanyenyekea kwako, unitumie vile unavyotaka. Mungu anasema anaangalia ili ajionyeshe mwenye nguvu. Haleluya. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki wewe ambaye umeungana nami alfajiri ya leo. Bwana atajionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako, kwenye familia yako na kila eneo la maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anasema lakini mtu huyu ndiye nitamwangalia, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Kwa hiyo ina maana panapokosekana unyenyekevu, panapokosekana roho ya kumtafuta Mungu, yawezekana kabisa nguvu za Mungu zisifunuliwe katika maisha ya mtu. Haleluya. Nguvu za Mungu zisionekane kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, ya kukosa uvumilivu, kwa sababu ya kukosa moyo wa kumpenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikasema kwamba Mungu yupo kila mahali, lakini nguvu zake hazipo kila mahali. Nguvu zake zipo kwa yule mtu ambaye anatetemeka kwake asikiapo neno lake, yani anatii lile neno lake. Haleluya. Kwa hiyo ni nini siku ya leo nataka tufahamu? Tunaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Haleluya. Tutaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura, Samueli wa kwanza ile sura ya 10. Samueli wa kwanza ile sura ya 10, sura ya 10 na ule mstari wa 6. Sura ya 10, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 6 anasemaje? Anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Huu ndio mstari unaotaka tushikilie kwa nguvu. EB 6b anasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ukianzia ule mstari wa 5 ili tupate picha vizuri, anasema baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya! Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Maana yake ili nguvu ya Mungu itende kazi ndani ya mtu lazima kuwe kuna mageuzi ndani yake, lazima kuwe kumebadilishwa, lazima huyu mtu awe amebadilishwa ndani yake, lazima kuwe kuna badiliko. Haleluya! Ndani yake lazima kuwe kuna badiliko. Nguvu ya Mungu haiwezi ikatenda mahali kwenye giza, haiwezi ikakaa mahali ambapo hapana unyenyekevu, mahali penye kiburi, mahali penye majivuno, mahali penye roho ya uvivu, mahali penye mazoea. Nguvu ya Mungu haiwezi ikakaa hapo, na Mungu anataka kujionyesha kwamba ni Mungu mwenye nguvu, lakini kwa wale wanaonyenyekea, wale wanaoutafuta uso wa Bwana pasipo kuchoka, wale ambao wameamua kusarenda na kuyatoa maisha yao kwa Mungu, anawatafuta watu kama hao wanaotii sauti ya neno lake, ili aweze kujionyesha Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo nguvu yake inakaa kwa watu wa namna hiyo. Na sasa kama tunatamani nguvu ya Mungu au unatamani nguvu ya Mungu idhihirike kwako, manake unahitaji mageuzi ndani yako, unahitaji kugeuzwa ndani yako, unahitaji kuhuishwa tena ndani yako, unahitaji kubadilishwa ndani yako ili nguvu ya Mungu ipate nafasi. Maana Mungu anapojidhihirisha au anapojionyesha mwenye nguvu kwenye maisha ya mtu, haleluya. Natamani hapo unielewe vizuri. Mungu anapotaka kujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha ya mtu, haleluya, hajionyeshi tu mwenye nguvu kwenye maisha ya mtu, huyu mtu akiwa mahali ambapo sio sahihi. Mungu atamweka katika nafasi iliyo sahihi. Haleluya. Mungu atamweka katika nafasi ambayo ni sahihi.
nafasi sahihi, na anapokuwa katika hiyo nafasi sahihi ndipo nguvu zake hudhihirika, ndipo Mungu hujionyesha mwenye nguvu, ndipo Mungu hufunua zile nguvu zake na kujidhihirisha, kwa sababu nguvu hizi za Mungu zitamsogeza huyu mtu na kumweka mahali ambapo anastahili. Haleluya. Na tukisoma kama tulivyoona kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 6, hii ni habari ya huyu mtu anaitwa Sauli. Sauli kulikuwa kuna mahali anatakiwa akae, Na mahali anapotakiwa kukaa, maana yake lazima nguvu ya Mungu idhihirike. Mungu ajionyeshe mwenye nguvu ndani yake. Mungu ajionyeshe mwenye nguvu ndani ya nani? Ya Sauli. Ndio maana maelekezo yalikuja kupitia Nabii Samueli, akimpa maelekezo au maongozi, akimpa maongozi yatakayosababisha au atakapofuata, ili Mungu aweze kuzifunua nguvu zake kupitia yeye. Haleluya. Kwamba anapoyafuata yale maongozi, basi nguvu ya Mungu itapata nafasi ndani yake, uwezo wa Mungu utapata nafasi ndani yake. Mungu atajionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yake kupitia nafasi ambayo Bwana amemweka. Ndio maana akampa maelekezo ya kwamba ya kupasa sasa uende kwenye Gibea ya Bwana, na ukifika kwenye hiyo Gibea ya Bwana, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri na utageuzwa kuwa mtu mwingine, utageuzwa kuwa mtu mwingine, mtu ambaye unafaa kubeba hiyo nguvu ya Mungu, mtu ambaye unafaa kudhihirisha huo uungu, mtu ambaye unafaa kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndo anayewatengeneza watu na kuwafanya wafae na kuwaweka panapo nafasi wanazostahili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anaambiwa Sauli ya kwamba utafika mpaka kwenye Gibea ya Bwana, na utakapofika huko utakutana na kundi la manabii, na wewe nenda hapo, lakini roho ya Bwana utakapokuwa hapo, roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na kisha utageuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Siku ya leo mwambie Mungu, nigeuze kuwa mtu mwingine kwa nguvu yako. Haleluya. Kwa sababu kuna viwango yawezekana unatakiwa kuingizwa hapo ofisini kwako. Mungu anataka kukuinua viwango vingine. Unahitaji nguvu yake ikubadilishe. Nguvu yake inapokubadilisha, hata kama ulikuwa huna kibali, utaonekana una kibali. Haleluya. Ulikuwa unakataliwa, hautakataliwa tena, kwa sababu nguvu yake imekubadilisha. Kwa hivyo atajifunua kuwa mwenye nguvu katika maisha yako. Haleluya. Atajifunua kuwa mwenye nguvu katika maisha yako. Na siku ya leo tutaomba Mungu atuonyeshe huruma zake ili tuweze kutembea katika viwango vya utukufu ambavyo anataka tuvitembee. Haleluya. Viwango ambavyo Mungu anataka tuvipite au tuvifikie, kwa sababu ya ile nguvu yake. Nguvu yake tu ndio inaweza kutuinua, kututambulisha, kutupa heshima, kukufikisha pale Mungu anataka. Kwa hiyo tunaona kabisa Sauli ameenda kama ambavyo nabii amempa maelekezo mpaka kwenye nyumba ya Mungu au katika Gibea ya Bwana. Na alipofika kwenye Gibea ya Bwana, Roho wa Mungu akashuka ndani yake. Roho wa Mungu aliposhuka ndani yake, aliposhuka juu yake, ile nguvu ikambadilisha, ikamgeuza. Kitendo cha yeye kugeuzwa, akafaa kukalia nafasi ambayo alipaswa aikalie. Haleluya. Sasa Mungu anapotaka kujionyesha yeye ni mwenye nguvu kwako, ataachilia nguvu yake ikubadilishe, ikuhuishe, ikugeuze na ikufanye kufaa. Haleluya. Ikufanye kufanyaje? Kufaa katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji nguvu ya Mungu ikubadilishe, ikufanye ufae. Ndio maana akasema namwangalia mtu mwenye moyo, mtu ambaye anatetemeka anapolisikia neno langu, mtu ambaye ni mnyonge, mtu ambaye ni mnyonge, anayesikia neno langu na kutetemeka.
Nguvu ya Mungu ikija ndani yako lazima itakubadilisha, itakugeuza, itaondoa tabia ambazo hazifai, na kisha sasa Mungu mwenyewe atajionyesha nguvu zake kwako, atafunua nguvu zake kwenye maisha yako, na watu wataona hakika ya kwamba huyu mtu yupo na nani? Yupo na Mungu, kwa sababu umekubali nguvu ya Mungu ikubadilishe. Haleluya. Lakini jambo lingine nalotaka utambue ya kwamba Mungu anapotaka kujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako ni kwa sababu anataka mapenzi yake yatimizwe kwako. Anataka mapenzi yake yatimizwe katika maisha yako. Mungu anapotaka kujionyesha mwenye nguvu, anaachilia nguvu ikubadilishe, ikupe hatua na mapenzi yake yapate kutimia. Haleluya. Anaiachilia nguvu kwenye maisha yako ikugeuze, ikupe hatua, ikuweke mahali unastahili na mapenzi ya Mungu yatimie. Hawezi tu akaachilia nguvu au ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako for no reason, yani bila sababu yoyote. Hapana. Kila jambo kwa Mungu lina sababu. Kila chochote kinachotoka kwa Mungu kina sababu. Chochote kinachotoka kwa Mungu kuja kwenye maisha yako kuna sababu. Na Mungu sio Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Yaani ni Mungu wa faida, sio Mungu wa hasara. Ufalme wa Mungu hauhitaji kuingiza hasara, ila unahitaji faida. Kwa hiyo chochote kinachofanyika kwenye maisha yako, Mungu anachokiachilia kwenye maisha yako lazima kiwe na faida ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Mungu atahakikisha anaiachilia nguvu yake, inakubadilisha, inakugeuza, ikufanye ufae na inakupa hatua. Hata kama ulikuwa huna uwezo wa kupiga hatua, manake uwe na hatua, na inakukalisha mahali unastahili. Hiyo hiyo nguvu inakuweka mahali unastahili, inakuweka mahali ambapo Mungu anataka, na hiyo hiyo nguvu inasababisha mapenzi ya Mungu yatimizwe, inasababisha mapenzi ya Mungu yakamilike au yatimilike, yatimilizwe kwenye maisha yako. Haleluya. Na siku ya leo tunataka tumwambie Mungu ya kwamba nguvu yake itubadilishe, kwa sababu yawezekana mahali ulipo kuna mahali umestack, kuna mahali umekwama, lakini unahitaji nguvu ya Mungu ikubadilishe, nguvu ya Mungu ikuhuishe, nguvu ya Mungu ikugeuze, kama ambavyo Sauli nguvu ya Mungu ilimbadilisha ilipo Roho wa Mungu aliposhuka juu yake, alibadilishwa kuwa mtu mwingine. Kuna viwango unatakiwa kuingia, lazima ubadilishwe kuwa mtu mwingine, lazima ugeuzwe, lazima uhuishwe. Hauwezi ukaingia katika hali ulionayo. Viwango vya utukufu vingine Mungu anakuingiza, lazima ubadilishwe ili ufananie hivyo viwango, ili ufananie hivyo viwango, ufananie huo utukufu. Haleluya, ufananie huo utukufu. Hawezi ukaingia kwenye utukufu wa pili ukiwa bado unatembea na utukufu wa nyuma. Haleluya. Lazima nguvu yake ikubadilishe, ikufananishe na hayo majira na hiyo nafasi ambayo Mungu anakuinua kwa wakati huo. Kwa hiyo inawezekana kuna viwango Mungu anataka kuinua kiroho, anataka kukuinua katika utumishi wako kwenye karama na kipawa, anataka kukuinua kwenye biashara, anataka kukuinua kukuingiza kwenye ndoa. Lazima nguvu yake uiruhusu, ruhusu nguvu yake ikubadilishe uwe mtu mwingine, ufananie na hiyo nafasi unayopaswa kuingia. Nguvu ya Mungu ikubadilishe. Tunaona Biblia inatuambia kwamba Ana alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka Shilo. Lakini siku alipofungua moyo wake mbele za Mungu, siku alipoumimina moyo wake mbele za Mungu, haleluya. Kama nilivyosema, ufalme wa Mungu hauingizaji hasara, unaingiza faida. Kwa siku Ana alipofungua moyo wake, hata maombi yake yalikuwa yamebeba mapenzi ya Mungu, na nguvu ya Mungu ikashuka ikambadilisha kwa mtu mwingine. Na ndio maana maandiko yanasema alipoondoka, maana hata kuomba kwake kulibadilika kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa imeachiliwa kutoka kwenye madhabahu. Haleluya. Akageuzwa kuwa mtu mwingine, na alipogeuzwa akafaa. Biblia inasema kwamba baada ya kurudi na mume wake nyumbani, ndipo sasa Mungu akafungua milango ya tumbo lake na akampata mtoto Samueli. Haleluya. Nimesema nguvu ya Mungu Mungu hawezi akajionyesha kwa hasara kwako. Anachotaka mapenzi yake yatimie.
Iwe ni kwenye karama, kwenye kipawa, haiachi tu nguvu yake ipotee. Ndio maana mtu asiyenyenyekea nguvu ya Mungu inaondoka, mtu asiyemtii nguvu ya Mungu inaondoka. Na ndio maana tunaona Biblia inatuambia Sauli alipokea hii nguvu kwa rahisi sana, lakini aliposhindwa kutii nguvu ya Mungu ikaondoka. Mungu hawezi akajionyesha mahali pasipokuwa na utii. Mungu hawezi akajionyesha mahali pasipokuwa na unyenyekevu. Mungu hawezi akajionyesha mahali ambapo pana roho ya mazoea, kwa sababu Mungu anachukia mazoea. Mungu anachukia ukawaida. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji siku ya leo mimi na wewe tumwambie Mungu wa huruma atugeuze kwa nguvu zake, tugeuzwe, tubadilishwe. Sometimes unaweza ukawa ni mtu ambaye kuna namna hata unaomba, Unaomba nipe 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 nipe, lakini nguvu ya Mungu ikija itakufanya uyaombe mapenzi ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikiachiliwa ndani yako utaomba yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia ikasema mpati sio kwa sababu hamuombi, mnaomba ila mnaomba vibaya. Mnaomba vibaya, lakini nguvu ya Mungu inapoachiliwa kwenye maisha ya mtu, lazima kuna mabadiliko yatainuka, yatazalika ndani yake, ambayo yatakuwa na faida kwake yeye, kwa watu waliomzunguka na katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Katika ufalme wa Mungu. Mungu anataka kujionyesha kwako katika nguvu zake. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe tayari nguvu yake ikubadilishe. Sema, Mungu, nguvu yako siku ya leo inigeuze kuwa mtu mwingine. Nguvu yako inigeuze kuwa mtu mwingine. Haleluya. Nguvu yako inigeuze kuwa mtu mwingine. Nguvu yake ikikugeuza kuwa mtu mwingine itakustahimilisha. Sauli alistahimilishwa na nguvu, yaani kitendo cha yeye kugeuzwa kuwa mtu mwingine akajikuta sasa anastahilishwa. Na ndio maana nabii akamwambia, baada ya hapo utakapogeuzwa kuwa mtu mwingine, chochote unasikia kufanya wewe fanya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yupo pamoja na wewe. Haleluya. Kwa sababu gani? Bwana yuko pamoja na wewe. Kitendo cha nguvu ya Mungu kukugeuza, maana yake saa hiyo utakuwa unafaa. Haleluya. Utafaa mbele za Mungu na utatenda wakati upo kati ya uwepo wa Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sababu nguvu yake imekubadilisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye nafasi ambayo Mungu anakuweka hapo hapo ndipo atakapojionyesha mwenye nguvu. Kwenye nafasi ambayo Mungu anakuweka hapo hapo ndipo atajionyesha kuwa Mungu mwenye nguvu, kwa sababu atayatimiza mapenzi yake katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nafasi ziko nyingi katika ulimwengu wa roho, lakini ni nani aliye tayari nguvu ya Mungu imbadilishe? Nani aliye tayari nguvu ya Mungu imuhuishe? Nani aliye tayari? Kwa sababu nguvu ya Mungu inataka mtu anayesikia, mtu ambaye ana unyenyekevu, mtu ambaye yuko tayari kuitunza hiyo nguvu, kuibeba hiyo nguvu. Mtu ambaye yuko na utayari. Nafasi zipo katika ulimwengu nyingi ambazo wanatakiwa watoto wa Mungu wakae. Zipo wazi, lakini zinahitaji mtu aliye tayari kubeba hiyo nguvu ya Mungu, mtu aliye tayari kugeuzwa na hiyo nguvu na afanyike kuwa yule ambaye Mungu anatamani kumuona. Haleluya. Ili Mungu sasa ajionyeshe mwenye nguvu. Ili Mungu ajionyeshe mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tukamwambie Mungu, Mungu wa huruma, ninaomba nguvu yako inibadilishe. Inawezekana kama nilivyosema hapo awali ya kwamba Mungu anataka kukuinua kiroho, anataka kukuinua katika utumishi, anataka kukuinua kwenye biashara, anataka kupeleka kwenye ndoa, anataka kufanya kuwa mama, Anataka kukufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa, anataka kukupatia mradi, Anataka kukuwezesha na kukuinulia watu watakao kuwezesha kuwa na mradi mkubwa kwenye taifa lako. Sasa unahitaji nguvu ya Mungu ikubadilishe ili usije ukaenda kinyume na ukapotea. Haleluya. Kwa unahitaji nguvu ya Mungu. Asubuhi ya leo nataka umwambie Mungu wa huruma, ninaomba nguvu yako inibadilishe. Mungu wa huruma, ninaomba nguvu yako inibadilishe. Mahali popote kwenye kumaanisha, mahali popote unapomaanisha kwamba nahitaji msaada wa Mungu, Mungu huonekana. Haleluya. Mungu huonekana kwa sababu yeye ndo anayechunguza moyo wako. Kila mtu ukimuuliza atasema natamani mafanikio, natamani kuinuka, Natamani nifike viwango hivi, natamani niwe kwenye level hizi. Ni sahihi kabisa, umewaza vizuri, lakini sasa unahitaji nguvu hiyo ya Mungu ikufikishe kwenye hivyo viwango unavyotamani kufika, ikuinue, ikuweke hapo unapotamani kuwa, ikupeleke kwa hao watu sahihi unaowatamani kuwaona au unaotamani kukutanishwa nao. Unahitaji nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Unahitaji nguvu ya Mungu, eh? Unahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye umefanikiwa kutokana na nguvu za Mungu, sio nguvu za waganga, ambaye mafanikio yako chanzo chake ni Mungu. Unahitaji nguvu ya Mungu. Ndio maana akasema kwamba yeye ndio Mungu anayetupatia nguvu ya kupata utajiri. Anakupa nguvu. Hiyo hiyo nguvu inakubadilisha wewe hata katika kufikiri kwako, kuwaza kwako, kuamua kwako, kutenda kwako. Maana yake kama hujapewa hiyo nguvu, haijaachiliwa ndani yako ikubadilishe. Hata ukipewa hiyo nguvu ya kukupatia utajiri utajikuta unapoteza tu. Ndio maana nguvu ya Mungu inafanya kazi katika namna kubwa sana na pana. Sio tu inakupatia tu utajiri, lakini hata ufahamu wako unageuzwa na hiyo hiyo nguvu. Kuwaza kwako, kuamua kwako, kutenda kwako. Kwa hiyo utajipata unafanikiwa na nguvu ya Mungu kwa sababu hata katika ufahamu, akili yako inakuwa haiwazi kama zamani ujinga ujinga. Akili yako itakuwa inajua nyakati hizi nifanye nini, kama wanavyosema wana wa Isakari, watu wenye akili, wenye kuzijua nyakati. Watu waliokuwa wanajua nyakati, wajue nini wafanye. Kwa hiyo Mungu anakupatia ile nguvu katika hiyo nafasi na akili unapewa ya kujua ni nini ufanye. Unatamani kuwa mtumishi wa viwango fulani, Mungu ataachilia hiyo nguvu ya kukubadilisha kuanzia ndani, kwenye ufahamu wako, kwenye nafsi yako, kwenye akili yako, kwenye hisia yako, ili ufananie hivyo viwango ambavyo unatamani kuwekwa au ambavyo Mungu anataka akuweke, ufananie. Kwa hiyo nguvu itakufanya ufananie nafasi ambayo Mungu anafanyaje, amekuweka, na utajipata unatimiza mapenzi ya Mungu au mapenzi ya Mungu yatatimia katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo nataka tuende tukaombe. Nataka tukaombe na umwambie kabisa Mungu wa huruma, ninaomba nguvu yako inibadilishe. Mungu wa huruma, ninaomba nguvu yako inibadilishe ili uweze kujifunua kwenye maisha yangu, ili uweze kutenda kwenye maisha yangu. Ninaomba nguvu yako inibadilishe. Nguvu yako ikinibadilisha nitafaa. Nguvu yako ikinibadilisha nitafaa kudhihirisha uungu, nitafaa kuikalia hiyo nafasi, nitafaa kuingia kwenye hiyo ndoa, nitafaa kutembea kwenye viwango vya utukufu. Kurabashaka rabasaya kurababababoria ribashanda rabasaya, kama ambavyo aliambiwa ya kwamba ukifika kwenye Gibea ya Bwana Sauli, ukifika katika nini Gibea ya Bwana utakutana na manabii. Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri na kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Nguvu ya Bwana itakugeuza kuwa mtu mwingine. Ulikuwa uoni, utakuwa unaona. Ulikuwa usikii, utakuwa unasikia. Ulikuwa huwezi kuomba, utaweza kuomba. Ulikuwa huwezi kutenda vitu, utaanza jikuta unatenda kwa wepesi kabisa, kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu, umeshageuzwa kuwa mwingine. Kwa hiyo Mungu atakuwa anajifunua mwenye nguvu kwenye maisha yako hatua kwa hatua, nyakati zote utakuwa wewe mtu unatembea katika ushuhuda. Kwa hivyo nataka umwambie Mungu wa huruma, asubuhi ya leo ninaomba nguvu yako inibadilishe. Nguvu yako inibadilishe. Mimi sielewi ni wapi unatamani Mungu akubadilishe. Lakini natamani uombe hapo hapo. Unatamani nguvu yake ikubadilishe kwenye maisha yako ya kiroho, basi mwambie Mungu, naomba nguvu yako inibadilishe ili niweze kusimama katika kukutumikia wewe kwa njia ambayo italeta matunda ndani ya ufalme wa Mungu. Na mimi nitakuwa na faida. Yaani usiwe ule mtumishi unasema mimi ni mtumishi wa Mungu lakini kazi ya Mungu ngumu. Mimi mtumishi wa Mungu, unajua kumtumikia Mungu kugumu, mpaka unawatisha watu wengine waseme hatutamtumikia Mungu, maana watumishi wa Mungu wana kazi ya kulalamika kila siku. Haiwezekani.
Haiwezekani. Tunakataa kizazi hiki, na mimi kama aposto ambaye Mungu amenipaka mafuta ninaikataa na kuipinga hiyo kauli ya kusema kazi ya Mungu ni ngumu. Haijawahi kuwa ngumu na haitakuwa ni ngumu, kwa sababu nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu ikubadilishe, ili uwe na mitazamo ya kimungu, ili uwe na fikra za kimungu, uwe na maamuzi ya kimungu, uwe na utendaji wa kimungu, na uweze kuwa baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunakataa hiyo hali ya kusema kazi ya Mungu ngumu, siwezi, nimechoka. Sasa nini chepesi? Hakuna chepesi hapa duniani. Ila cha Yesu tu ndio chepesi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo wewe ni Mungu wa huruma, tunashuka kwako wewe Bwana, siku ambayo umeifanya, ambayo Mungu mapenzi yako yanapaswa yatimie. Tunasi nguvu zako e Bwana. Baba, naungana na watoto wako ambao wananifuatilia, kila mmoja mahali popote alipo e Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote e Bwana. Nguvu zako huuisha, hubadilisha na kufanya upya. Baba, asubuhi ya leo tunaomba kwa huruma zako, achilia nguvu zako ndani yetu, zitubadilishe. Achilia nguvu zako ndani yetu, zitugeuze, zituhuishe, zitufanye kufaa e Bwana, ili Mungu uweze kutenda nasi, uweze kufanya nasi, uweze kudhihirisha utukufu wako, uweze kudhihirisha mambo makubwa kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zitubadilishe. Tupo tayari kugeuzwa na nguvu zako, tupo tayari kubadilishwa na nguvu zako, tupo tayari kuishwa e Bwana, kwa sababu tunajua huu ni msimu wa kutembea kwenye utukufu mwingine, huu ni msimu wa kutembea kwenye viwango vingine, huu ni msimu wa kutembea kwenye utukufu mwingine. Baba, nguvu zako zitubadilishe. Tupo tayari kugeuzwa na nguvu zako, tupo tayari kuhuishwa na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo nguvu yako ilimbadilisha Sauli alipokuwa katika Gibea ya Bwana, akageuzwa kuwa mtu mwingine, vivyo hivyo Bwana, nasi tugeuze asubuhi ya leo. Geuza kila mmoja mmoja mahali popote alipo, kila anayekuitia jina lako asubuhi ya leo Bwana Baba, ukamgeuze kila ambaye yuko ameungana nami katika maombi haya Baba, na ana shauku ya kugeuka, ana shauku ya kuinuka, ana shauku ya kutembea kwenye viwango vingine vya kiroho na vya kimwili e Bwana. Baba, nguvu zako zitubadilishe, nguvu zako zishuke sahi, nguvu zako na uweza wako e Bwana ukatubadilishe, ukambadilishe huyu mama, ukambadilishe huyu kijana, ukambadilishe huyu baba, ukageuze kila mmoja ambaye Bwana moyo wake ameumimina mbele zako e Bwana, na ana shauku ya kuingia viwango vingine. E Mungu, acha nguvu yako imbadilishe, nguvu yako imuhuishe, nguvu yako imfinyange, imfanye kufaa kama ambavyo nguvu yako ilivyombadilisha Sauli ikamfanya kufaa e Bwana, ikamfanya kufaa. Ndivyo hivyo nguvu yako Bwana itubadilishe na itufanye kufaa, itufanye kufaa, itufanye kufaa e Bwana, itufanye kufaa kwa wafanyabiashara wazuri, itufanye kufaa kwa wafanyakazi wazuri, itufanye kufaa kwa watumishi wakubwa wazuri. Nguvu yako itubadilishe, itustahimilishe, itustahimilishe, itupe sifa kama ambavyo nguvu yako ilimbadilisha Sauli na ikampa sifa ya kukalia kwenye hicho kiti. Ndivyo hivyo Bwana, asubuhi ya leo Mungu wa huruma ukatuangalie. Mungu wa huruma angalia kila mmoja. Mungu wa huruma gusa kila mmoja. Nguvu yako ikashuke e Bwana. Tunataka kuona utukufu wako katika maisha yetu. Tunataka kuziona nguvu zako kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye familia na kila eneo la maisha yetu. Tunataka kuona e Bwana ukiinua mahusiano mapya e Bwana, ukiinua watu sahihi e Bwana katika maisha yetu. Nguvu zako zitubadilishe ili tuonekane kufaa machoni pao wale ambao umetuandalia, machoni pa watu sahihi ambao umetuandalia, machoni pa penye ofisi ambazo umetuandalia. Bwana, nguvu zako zitubadilishe, nguvu zako zitubadilishe, nguvu zako zitubadilishe, zitupe kibali, zitupe kuonekana, zitupe kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu yako ambayo haijawahi kushindwa ikatuhuishe. Koraba shakaribo sakata koraba shakaribo seketariba baba baba rikoria masata ribosaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Koraba shanda ribasaya korapo popo sakata koraba shanda rabasaya, nguvu zako zitubadilishe ili tuweze kuwa na ujasiri kama nguvu yako ambayo ilimfanya Daudi akawa na ujasiri hata alipomuona Goliati alikuwa na ujasiri kwa sababu ya nguvu zako ndani yake. Alikuwa na ujasiri, hakuogopa, hakulialia kama wana wa Israeli walivyokuwa wanalia, yalisimama kwa ujasiri. Nguvu yako itubadilishe e Bwana, nguvu yako ihuishe kila mmoja e Bwana, nguvu yako imumuishe kila mmoja ambaye anafuatilia maombi haya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako iondoe roho ya hofu ndani ya watoto wako. Nguvu yako iondoe roho ya mashaka ndani ya watoto wako. Nguvu yako iondoe kila giza ndani yao. Mungu kaonekane asubuhi ya leo, onekana kwenye maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Korata bayata nayanda esatakaradabashea rikoramanda kataya eramasete kopayata parata seketaribasia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, amen. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukufungua, Mungu anaenda kuachilia nguvu yake ndani yako sahihi. Mahali ulipo amini, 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 amini. Nguvu ya Mungu ni kubwa. Mahali ulipo inakusaidia, inakugusa katika jina la Yesu Kristo. Koratabayakataribosaya, katika jina la Yesu Kristo. Korotobayataribasaya, katika jina la Yesu Kristo. Konshe peradoskentarabakuria retobashetarimasaya, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Haleluya. Nimesema hapo nyuma ya kwamba nguvu ya Mungu ndo ambayo inamweka mtu kwenye nafasi, inamsogeza mtu kwenye nafasi ambayo anastahili kuikalia. Kuna mahali unaweza kuwa unatakiwa kukaa lakini ukashindwa kufika kwa sababu ya nguvu ya Mungu haipo ndani yako. Kwa hiyo sasa nataka tukamwambie Mungu, nguvu yako iniweke kwenye nafasi ninayostahili. Nguvu yako iniweke katika nafasi ninayostahili. Nafasi ninayostahili kiroho, nafasi ninayostahili kwenye huduma, nafasi ninayostahili kwenye biashara, nafasi ninayostahili kwenye kazi, nafasi ninayostahili kwa watu wangu sahihi, nafasi ninayostahili kwenye ndoa yangu. Nguvu zako Mungu ziniweke kwenye nafasi ninayostahili. Kwa nini tunataka nguvu ya Mungu ituweke kwenye nafasi ambayo tunastahili? Kwa sababu kwenye nafasi ambayo unastahili ndipo ambapo sauti ya Mungu utaisikia kwa wepesi. Sauti ya Mungu utaisikia. Maongozi ya Mungu utayapata. Hapo utalindwa, utatetewa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mwambie Mungu, nguvu yako, Mungu wa huruma, nguvu zako ziniweke kwenye nafasi inayostahili. Mwezi huu nguvu yako niweke kwenye nafasi inayostahili. Mwezi huu nguvu yako niweke kwenye nafasi inayostahili. Kama unatakiwa kuingia kwenye ndoa, basi Mungu akuweke kwenye nafasi inayostahili. Kama ni kuinuliwa kwenye ofisi yako, basi Mungu akuweke kwenye nafasi unayostahili. Kama ni katika maisha ya kiroho, nguvu zake zikuweke mahali unastahili. Kwenye utumishi, nguvu yako ikuweke mahali unastahili. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, asubuhi ya leo, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Asubuhi ya leo tunasie Baba, tuonyeshe huruma zako Bwana, tuonyeshe huruma zako Bwana.
Kwa nguvu zako Mungu tukawekwe mahali tunastahili, tukawekwe kwenye nafasi tunazostahili, tukakae kwenye position tunazostahili katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako e Bwana zituweke mahali tunastahili. Nguvu zako e Bwana ziniweke mahali nastahili. Nguvu zako e Bwana ziniketishe mahali nastahili, ziniweke mahali nastahili, kwenye biashara mahali nastahili. Nguvu zako ziniweke mahali nastahili, kwenye kazi ziniweke mahali nastahili, kwenye biashara ziniweke mahali nastahili, kwa watu sahihi ziniweke mahali nastahili, kila eneo ziniweke mahali nastahili. Baba, nguvu zako ziniweke katika nafasi inayostahili, ziniweke kwenye nafasi inayostahili kiuchumi, kindoa, kiafya, kikazi, kimaono. Nguvu zako ziniweke mahali nastahili, ziniweke kwenye nafasi ninayostahili katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Koshere tamayeke taratatamayando rekoshandererebosika rikorobo shakarabasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, niko hapa, nguvu yako niweke mahali nastahili. Mwambie Mungu, niko hapa, nguvu yako iniketishe mahali nastahili, nguvu yako iniketishe kwenye nafasi inayostahili, iniketishe kwenye kiti ninachostahili, iniketishe e Bwana kwa majira haya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako inikutanisha na kuniunganisha na watu sahihi kwenye mradi, kwenye kazi, kwenye mahusiano, katika jina la Yesu Kristo, kwenye kiroho, kwenye maisha ya huduma, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Haleluya. Nguvu ya Mungu inaenda kuweka mahali unastahili. Nguvu ya Mungu inakukalisha kwenye nafasi unastahili katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati unataka nikuombee wewe ambaye ni mdhaifu katika changamoto yoyote, asubuhi ya leo, weka mkono ambapo unasikia kuna udhaifu. Mungu wangu akuguse, Mungu wangu akufungue, Mungu wangu akupe uhuru katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Baba, katika jina la Yesu, kama kuhani wako leo nipaka mafuta, ninaachilia uponyaji juu ya kila ambaye ni mdhaifu, ambaye ananifuatilia kwenye hali yoyote alionayo, kwenye aina yoyote ya udhaifu alionao, kwenye ugonjwa wote alionao, iwe ni kifua, iwe tatizo la moyo, iwe tatizo la figo, iwe ni HIV, iwe ni kansa, iwe ni uvimbe kwenye kizazi, kansa ya damu, kansa ya mifupa, pumu, kupungukiwa damu, natamka uponyaji ndani yake katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji mahali ulipo, uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea kuishwa mahali ulipo. Hautakufa kwa magonjwa, hautakufa kifo cha ghafla. Uponyaji wa mifupa, uponyaji wa ngozi, uponyaji wa mfumo wa mwili wako, uponyaji kwenye mfumo wa moyo, magonjwa ya moyo, natamka uponyaji. Vidonda vya tumbo, natamka uponyaji. Magonjwa ya mifupa, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambao unaenda kufanya biashara, Mungu athibitishe mikono yako. Mungu aithibitishe kazi ya mikono yako. Mungu akuthibitishe katika jina la Yesu. Mungu akuletee wateja kwenye ofisi yako. Mungu akupe kibali kwenye ofisi yako. Mungu akupe kuonekana kwenye ofisi yako katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakuwa sehemu yako. Hasara sio sehemu yako. Bahati mbaya zote sio sehemu yako. Mabaya yote na giza lote sio sehemu yako.
Wewe uliokuwa umefungwa kwa namna yoyote kwenye biashara na uchumi, ninakufungua katika jina la Yesu. Nakufungua katika jina la Yesu. Nakutamkia mwanzo mpya. Mwanzo mpya kwenye maisha yako. Mwanzo mpya kwenye uchumi wako. Mwanzo mpya kwenye afya yako. Mwanzo mpya kwenye biashara yako. Mwanzo mpya kwenye mahusiano. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako, sema amen. Wewe ambaye una tatizo la madeni, ninakuondoa kwenye hiyo roho ya utumwa wa madeni katika jina la Yesu Kristo. Roho ya utumwa wa madeni, ondoka kwenye utumwa wa madeni. Uondoke asubuhi ya leo kwenye utumwa wa madeni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Utoke kwenye utumwa wa madeni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Utoke kwenye utumwa wa madeni. Hautatumikishwa kwenye roho ya madeni. Hautatumikishwa kwenye roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wacha nguvu ya Mungu ikusaidie mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Mungu anaenda kujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako siku ya leo, kwenye nyumba yako na kwenye kila eneo la maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Napenda wakati huu nikukaribishe katika ibada zetu siku ya leo, siku ya Jumatano, shule ya Ufunuo. Karibu katika shule ya Ufunuo. Shule ya Ufunuo. Karibu upate maarifa ya kimbingu yatakayokuwezesha kutembea kwenye ushindi. Haleluya. Ni kuanzia saa 10 hapa hapa katika madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry, Mbezi Beach Bondeni. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi. Karibu katika ibada ya ukombozi kuanzia saa 10. Wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam na unasema nataka kuongea na Apostle, basi hakikisha unatuma ujumbe wako kwenye namba ya 0756516419. Hakikisha unatuma ujumbe wako, hakikisha unatuma ujumbe wako, unatuma maombi yako, unatuma hitaji lako, unaandika shida ulionayo na Roho Mtakatifu atakuhudumia. Wewe unasema natamani kusapoti kazi ya Mungu. Natamani kusapoti kazi ya Mungu. Anasema watendaji wasipopelekwa. Unatamani huduma ya Mungu ifike mbali. Unatamani maono ambayo Mungu amenipatia yafike mbali. Basi kwa sadaka yako Mungu atakubariki. Namba ziko hapo chini, waweza kutuma sadaka yako kusapoti kazi ya Mungu, na Mungu atakuinua na kukubariki. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki. Tukutane siku ya kesho. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Salem.